Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na nikueleze tu, baada ya tangazo la kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Machi 17, shughuli mbalimbali zimekuwa zikiendelea za kiitifaki ili kuhakikisha kwamba mwili wa Rais Magufuli unapumzishwa kule Chato, na baada ya taratibu hizo za kisheria ikiwemo ni kuapishwa kwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ametangaza ratiba kuwa mwili wake utazikwa Machi 25 kule Chato mkoani Geita. Na hii leo baada ya kuapishwa tu Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akafanya mkutano akaongoza kikao cha baraza la mawaziri jijini Dar es Salaam muda mfupi tu baada ya kuapishwa. Lakini baada ya hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akaenda katika familia ya Rais Dr. John Magufuli ambaye amefariki dunia ya katika kuwapa pole, lakini mojawapo ya shughuli ni pamoja na kutia saini kitabu cha kumbukumbu ya maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia aliongoza kuomba dua alipokwenda kumpa pole Mama Janet Magufuli mara tu baada ya kuapa Ikulu jijini Dar es Salaam, na aliongozana pamoja naye Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Bashiru Ali, na waliokuwepo ni wanafamilia akiwemo Mama Janet Magufuli pamoja na binti wa marehemu Rais Magufuli. Ukweli ni katika hotuba yake imekuwa ikiwa na maneno mengi ambayo ni ya kuonyesha motisha na maendeleo na msingi mzuri ambao yeye Rais Samia Suluhu Hassan anasema Dkt. Magufuli alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo, mpenda maendeleo na mwana mapinduzi ya kweli. Lakini pia akasisitiza swala la muhimu zaidi, anasema huu ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, na huu sio wakati wa kutazama yaliyopita bali kutazama yajayo. Huu sio wakati wa kunyosheana vidole bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi. Ndivyo alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya hii leo. Ratiba zinaendelea kuwepo na Elikunda TV itakuwa pamoja nawe kwa wakati wote ikikupa ratiba na taratibu zote mpaka kuzikwa kwa marehemu aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia Machi 17 mwaka huu. Hii ni Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.